Wakati huo huo, mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwemo waandishi wa habari, wamiliki wa vyombo vya habari na wanasiasa wamejumuika kuuaga mwili wa aliyekuwa mwandishi wa habari mwandamizi wa kampuni ya Mwanahalisi Edson Kamukara. Kamukara amefariki dunia ghafla usiku wa kuamkia Juni 26 mwaka huu nyumbani kwake Mabibo Hostel jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Grace Mfuko ametuandalia taarifa ifuatayo.
Paul Makonda ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, aliwakilisha serikali katika msiba huo, akatoa angalizo kwa wamiliki wa vyombo vya habari nchini kuhusiana na mikataba ya kudumu.
Asilimia 80 ya waandishi wa habari hawana mikataba. Msikia kakaangu hapo mwenyekiti wa CHADEMA anaongelea habari ya kuendeshwa na bahasha. Waandishi hawa hawataachwa kuendeshwa na bahasha kama wamiliki wa vyombo vya habari hawawathamini na kuwapa mikataba thabiti.
Edson alikuwa kijana wa kawaida, alikuwa tayari kukaa chumba kimoja na mwenzake kwa sababu hakuwa na pesa ya kulipa rent. Wakati mwingine akamwambia mwenzake tule ambacho tutakipata hata kama ni kidogo. Edson aliweza kuchukua rushwa aishi maisha ya kifahari.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe naye akatoa angalizo kwa wamiliki wa vyombo vya habari nchini kuwawekea bima za maisha waandishi wa habari.
Vyombo vya habari vitafakari umuhimu wa kuwekea vijana hawa bima za maisha yao. Kama vijana hawa wanaweza kuwekewa bima, watakuwa tayari kuendelea kupambana katika uwanja wa haki, na hata kama maisha yao yatachukuliwa kwa njia yoyote ile, basi familia zao na watoto wao wanaweza bado kuendelea kuishi katika maisha ambayo yataendelea na wao kujenga ujasiri.
Mkurugenzi wa kampuni ya Mwanahalisi alikokuwa akifanya kazi marehemu Edson Kamukara, Bwana Saidi Kubenea, naye akamtaja marehemu kuwa ni mchapakazi.
Edson ni mmoja wa waandishi wa habari nchini walioamini kwamba maadili ya uandishi wa habari hayatungwi na serikali wala wanasiasa wenye uchoyo wa kuandikwa kwa mapambo, bali wanataaluma wenyewe. Edson alikuwa mpole, alikuwa mwazi, mkweli na muungwana, kiasi cha kuwa rahisi kwa mtu yeyote kufanya naye urafiki.
Marehemu Edson Kamukara alizaliwa Machi 27 mwaka 1980. Alifariki ghafla nyumbani kwake Mabibo jijini Dar es Salaam. Ameacha mtoto mmoja. Marehemu amewahi kufanya kazi kwenye magazeti ya Jambo Leo na Tanzania Daima. Marehemu pia alikuwa mshiriki wa vipindi mbalimbali vya elimu ya jamii vinavyoendeshwa na Star TV katika mijadala mbalimbali ya kijamii. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.